Shirika la Afya Duniani WHO linahofia hali kuwa mbaya zaidi kutokana na mlipuko wa homa ya dengue, malaria pamoja na surua nchini Sudan kutokana na mapigano yanayoendelea nchini humo. WHO kupitia mkuu wake Tedros Adhanom Ghebreyesus linasema hali hiyo imezidi kuwa mbaya kutokana na hospitali na vituo vya afya kushambuliwa na makundi hasimu ya kijeshi yanayopambana nchini humo.
70% of health facilities in areas affected by fighting are out of service.
Asilimia 70 ya vituo vya afya katika maeneo yaliyoathiriwa na vita havifanyi kazi, na WHO imethibitisha kushambuliwa kwa vituo 30. Mbali na mlipuko wa malaria, homa ya dengue na surua kuripotiwa, mamilioni ya watoto na wanawake wajawazito pamoja na wanaonyonyesha wanakadiriwa kukabiliwa na utapiamlo.
Pregnant and breastfeeding women are estimated to be acutely malnourished.
Mkuu huyo wa WHO anasema hatua ya vita kutositishwa ni kikwazo kikubwa cha misaada kuwafikia wale wanaoihitaji kwa dharura. Makundi ya kijeshi yanayohasimiana huko Sudan hapo awali yalikubaliana kuwalinda raia ila yalikataa kuyasitisha mapigano.
We have managed to deliver a significant quantity
Tuna fedha za kuwasilisha kiwango kikubwa cha misaada katika bandari ya Sudan, ila iwapo misaada hiyo itawasilishwa katika vituo vya afya haina umuhimu. Kuweka njia salama za misaada ya kiutu ni muhimu, ila suluhu ni amani.
safe routes for humanitarian aid is critical. But the ultimate solution is peace.
15 مايو الاثنين
Ripoti za hivi punde lakini zinasema majeshi hayo yanayopambana nchini humo yamefikia makubaliano ya kuyasitisha mapigano kwa muda huko Jeddah katika mazungumzo yaliyoongozwa na mwenyeji Saudi Arabia. Wizara ya mambo ya nje ya Saudia inatarajia kwamba huu ndio mwanzo wa kumalizika kwa mapigano hayo ya Sudan.
حاضر شنو يا دكتور؟